The fast life, you're one touch away. It's my type of night, you're my type of lady. Fast life, we vibe like.
Oya, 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 si masoni mangire. Zime mmoja wawili. Zime nice. Hey, hiyo la ingine siwezi sema kwa jina. Bibi man, kwa salama? Of course, man. Kaeni chini. Oh, thank you. President Kingston, nimewasili, asante. Mko salama? Of course, welcome, welcome, welcome. Another edition of Vybe Friday. Of course, every single Friday, 10 p.m. all the way to tukiamua. Sisi ndio ma president, si ndio? Tukiamua tumeamua. Tukiamua tume?
Tumeamua.
Exactly, man. They call me El Shako, aka Shaq the Young. And pia unaweza nita kwako time ya breko, lunch, supper na kama chali yako yuko batamu. Hatujasema hiyo. And obviously ndio gang gang na tuko na mbogi. Si ndio? Gang gang.
Gang.
Gang. Of course, man, sasa leo mimi niko na story nyingine ngori. Mko ready?
Tuko ready.
Hapa si ndio udunga na riale, si ndio? Si ndio udunga na yani riale, tunawaambia roho venye iko. Kabisa, si ndio? So leo nataka kuongea kuhusu body count. Angalia sura za wasi. Oh. So yeah, I wanna find out what is your body count.
Body count.
Acha nishtue. Hey madam, how you doing? That's good. So I am interested. What's your body count? Do you think body count matters?
Not really. I don't think so.
What's your body count? Umeona madam ameruka question. Nimekuwa next. Nimekuwa next. Can you be public with your body count or is it a private matter?
It's a private matter.
It's a private matter.
Yeah.
Yaani nambari ni kubwa imewekwa private kabisa.
Two digits.
Haitoshei.
Two digits.
What's your body count?
My body count. Not track.
Not
I don't keep track.
you don't keep track. If it matters, it matters.
Yes.
In short.
Yes.
Now let me ask you. This is the first girl who has been honest with me. Unaona nimedanganywa huku? I turned right. Umeona hiyo? I turned right. Niambie bro, kama hapa sasa wewe ungenichagulia dem, nianguke huko ama nianguke huko?
Mimi sasa. Sasa sijui ni wewe unachagua juu unadai kuongeza hiyo body count ya yako.
Oh. Sasa unajua hii ndio shida. Hii ndio shida kama huku is not track tu ni bro. Kama uniambii labda tuko amateur.
Wewe. Eh. Anaweza kuwa pro. Private. Private.
Chapa ilale. So obvious na wewe niambie kitu moja, mbona machali yani si kama machali hata sitauliza yani, ndio ndaambiwa hapo I lost track. Mbona machali yani we like bragging about our body count. Yani mimi ni ule msee nimechapa tao, nimechapa hivi ni sina ubaya, sina ubaya. Kwa ni wapole jo. Niambie mbona wasee yani upenda hizo stories za oh yeah. Yani mimi ni ule msee, mimi ni champe yani juu I've done this a couple of times, I'm a professional. Why?
Acha nikwambie tu ukweli sijui.
Hujui?
Juu mimi hata sasa anadai kujichocha. Huyo mdem lazima ingie box.
Aingie box.
Ndo at least afura.
So ni mademu, umesikia hiyo kitu? So mademu wanaingia box juu chalia ni amepitia pitia experience.
Ametupa lugha akaona haiwezi.
Kwani ni kazi unatafuta ama ni kazi unatafuta? Ni kazi.
Hiyo ni kazi umeingia.
Hiyo ni kazi. So pia hiyo kazi lazima kuwe na experience. Sasa exercise. So hebu niambie sasa. So hiyo experience imekam sasa, umepewa job approval, umepatiwa job ina kutoka nini, umepigwa stamp. Pap, si ndio? Gava imesema yes, umepata license kila kitu. So, umepata tenda. Shamba ni yako, si ndio? Sasa shamba ni yako, uko hapo, yani umeanza kulima, but swali yangu ni of course yani uko na hiyo experience. Mbona yani hiyo swali ya kwanza ni what is your body count kabla what is your body situation? Unajua kile nasema? Unajua? Juu yani unaweza angalia mtu yani iko sawa lakini hiyo mbele iko sawa na pia na nyuma ukiangalia iko.
Mechoma, mechoma.
Umechoma, umechoma, sivyo ninakuanga.
Mechoma bana.
So mbona bro? Mbona hiyo swali haikujangi?
Juu watu wamezoea kutafuta hiyo stuff. Unajua ni kuipata ama sipati. So if you don't get it, that other thing doesn't matter. It doesn't matter your status or stuff like that.
It doesn't matter. Mbona hiyo, that's my biggest problem, Joe. You mean nimejaribu kufikiria. I'm like, hey, if you don't get it, umesikia? If they don't get it, kama hujapata, hujapata, si ndio? Hivyo ndio amesema. So the guys over there thinking, kama hii sipati, sipati, amekuambia all the lies in the world. You're my honey, you're my sugar, you're the moon, you're the sun, you're the what, you're the what. Yaani hamna magame kwani nyinyi hakuna malines? Huh?
The ocean.
Za kitambo.
Usiambie dem you are the ocean na hujaifika Mombasa.
Hey, hizo ni za kitambo.
But yeah, so tell me in that situation, so a guy comes up to you and then one guy finally comes up to you na anakuuliza, yani amekupaka hiyo mafuta kwa mgongo, chambilecho, wahenga, sijui nini kila kitu. Afu they ask you, okay, yeah, so forget everything else. What's your status? When a guy asks you what's your status, do you get shocked? Ama are you happier? What's the situation?
It depends on the kind of guy, but yeah, you like, oh, maybe it's like the first guy to ask you what's your status, and you'll feel like, yeah, you are important to him, you want to know about you and stuff.
Yeah.
Yeah, I'll feel like, yeah, he's a good guy, but some of them do that just to get your attention and to get what they want, and then they'll leave.
So that's it.
Okay.
So she said something super important. Maybe he's the first guy. That's not a common question. Si ndio? Hiyo si swali unasikianga, oh, mbele iko sawa, sawa. Umeona iko sawa, iko sawa. Kama iko sawa, iko sawa.
Twende sana.
Twende sana. So now tell me, why is it so hard in our generation?
Kasonge.
And you just go and why is that question always missing? Ukichapa mama lines yani. Why is it always just, oh yeah, are you okay? You're good? You agree? Yes, yes. Why is that question always missing? Have you tested yourself? Do you know your status? Why?
Well, I think it depends with your thinking capacity. If you're the kind of person who is driven by what you do and you're the kind that knows what you want in life, then you'll not just agree, but you'll want to know this person's status first because you know yourself. And that's important, knowing yourself and knowing what you want, because the future there ahead might not be as smooth as it should be if you just allow things to flow the way they should flow.
Oh, makes sense, Joe. Hey, let that gift on. Hey, hey. Kabisa. So you have had smoothness might not be smooth in future. Hivyo tumesema.
Wow.
That's what we are saying. And obviously, I have now, from what she has said, we kama mwanaume, she said one thing. Some of them just ask you this question, to get what they want, and the answer depends on you. Of course, siku hizi tuko nachukua selfies, ndio? Of course, unabuy tu hiyo kit, uko nayo hapo, unachapa kit ya, unaweza chapa hiyo test yako, mnangoja tu dakika kadhaa, you see your results, ndio? And it happens. But right now, she said, you have to ask and you have to find out. Msee akikudanganya utajua. If I say yes or no, how will you prove it? You know what I mean?
Mm.
So why is it that our generation is not adapting to this stuff? Kwa sababu yani everything is, the information is there. Ukichukua phone 1190 unapiga tu unauliza swali yote. Ukienda www.chukuaselfie.com you see everything there. Na hadi wako na place ya playlist. Kama yani unataka hizo mangoma iko hapo. Si ndio? So tell me, mbona yani all the info is in front of us. Why are people just, if you want it, if you get it, mbona?
Yeah, but basically, the thing with us is that most of us take it as a low-key stuff, like our personal stuff. You're not open with it to anyone or the person that you trust, yeah? So basically, I think maybe, let's say they keep it personal on the low.
On the low.
Yeah.
And now that's the problem, because obviously tunajua yani kujijua, knowing your status is not only protecting yourself. You're protecting your partner, si ndio? Hiyo ni number one. And also, unajua hii kama tuseme Nairobi for example, si wote ni familia. Unajua hadi tunajua inakuanga family tree. Wase husema yani wanasemanga demu wako ama chali wako ni wako mkiwa pamoja.
Pamoja.
Akitoka hapo inakuwa story ingine, si ndio? That's what they say. So obviously, yani we're all connected. Kama hayuko hapo, ako pahali pengine. Unajua ni wanasema kama hakuna, kaa na mama yako. Unadhani yule demu ako na mama yake akikwambia babe I'm in my friend's house nini nini. Haikuangi hivyo, si ndio? So obviously we have to, yani hizi vitu tunajua. So you're not only protecting yourself, una protect partner wako, na juu demu yako ama huyo chali wako yani ako na jamii, we are protecting the society. And that's why yani we have to know our status. Hiyo ni obvious kabisa. So yeah, as always, this is Vybe Friday, and you know, bogi yangu leo yani, leo mmenibamba jo. Ama aje? We are always on, si ndio wase kudungana ria? Real kabisa man. Every single Friday 10 p.m. catch us right here talking about the stuff that matters. Na venye tumesema leo, body count yani it might matter, it might not. Whatever you decide. Lakini mimi najua kitu moja. Kama hujui status, chukua selfie. That's the easiest thing. Kwa sababu kama mbele iko sawa, Pia uko sawa. And as always, yani, keep hitting us up, all the love, we appreciate it. And pia next week, sasa hiyo next week yani, hizi topic zetu zenyewe sijui yani tutatafutwa na kina nani, man. Hot more fire kabisa, man. But as always, niko hapa na Mbogi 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 na tunasemanga ge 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 gang.
The fast life, you're one touch away. It's my type of night, you're my type of lady. Fast life, we vibe.